Tumie jinsi ambayo unaipenda. Sante kushuka, sante kutawala ibada hii. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Kwa hivyo tunaingia katika ujumbe wa leo, na ujumbe unasema going deeper in prayers, ama go deeper in prayers, kuzama katika maombi. Go deeper in prayers ndio ujumbe wa leo. Go deeper in prayers, zama katika maombi. Na these are the times ambaye tunahitaji kuzama katika maombi, maana ni nyakati za mwisho na ni nyakati ngumu katika maisha yetu, na kila ambaye kinaweza saidia ni maombi. Maombi, maana maombi ni kujiachilia mbele za Mungu. Maombi ni kunena na Mungu wako, na kama uneni na Mungu wako hakuna vile utakayepata msaada. Asifiwe Yesu. Ndio nikasema wakati ulianza kumtegemea Mungu katika kumwabudu na kuomba, uliona mabadiliko katika maisha yako, na hiyo ndio mwanzo wako ili Mungu akusaidie. Na unapoingia katika kuzama katika maombi, ni kwamba ulimwengu wa kiroho kuna vita vikali sana, hasa hizi nyakati ambaye ni za mwisho. Asifiwe Yesu. Na tunaenda kusoma katika Luka 21 kuanzia ule mstari wa 32 mpaka 38. Luke chapter 21, asifiwe Yesu, kuanzia ule mstari wa 32 mpaka 38. Asifiwe Yesu. Naweza soma Luka chapter 21 verse 32 to 38. I tell you the truth, this generation will certainly not pass away until all things have happened. Hiki kizazi hakiwezi pita mpaka mambo haya yatimie. Heaven and earth will pass away, but my words will never pass away. Mbingu na dunia zitapita, kila ambacho unaona saa hii, lakini neno la Mungu litasimama. Be careful. 34. Be careful or your hearts will be weighed down with dissipation, drunkenness and anxiety of life. And that day will close on you unexpectedly like a trap. Hiyo siku inakuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe careful. Naongea nyakati hizi, Bwana asifiwe. Na ndio tunastahili kuingia katika maombi na tuingie zaidi na zaidi, tuzame katika maombi. Asifiwe Yesu. Be careful. Soma anzia 34 ama anzia tu mahali tumeanzia.
Biblia inasema hivi: Kweli nawaambieni, kizazi hiki cha sasa hakitapita kabla
Kweli nawaambieni, kizazi hiki cha sasa hakitapita kabla
ya yote kutendeka.
Ya yote kutendeka.
Mbingu na dunia zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Mbingu na dunia zitapita, maneno ya Mungu ama neno la Mungu halitapita.
Amen. 34. Muwe macho, mioyo yenu isije ikalemewa.
Tuwe macho. Hapo ndio nataka uanze kuangalia sasa na kwa umakini. Tuwe macho.
Mioyo yenu isije ikalemewa
Mioyo yetu isije ikalemewa na anasa, ulevi
na anasa, ulevi na shughuli za maisha haya,
na shughuli za maisha haya. Na hizo ndio vitu ambao zinaendelea saa hii.
Lakini sivyo, siku ile itawajieni ghafla.
Lakini Siku hiyo itakujia ghafla.
Kwa maana itawajia kama mtego wote wanaoishi duniani pote.
Itakuja kama mtego Wote wanaishi hapa duniani.
36. Muwe waangalifu basi na salini daima.
Tuwe waangalifu, Tufanye nini?
Tusali daima, maana hizi ndio nyakati hizo. Asifiwe Yesu.
Amen.
Maana katika kusali ndio tutakombolewa. Asifiwe Yesu. Maana mambo haya tayari yametupata, sio kwamba tunaingojea. Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo haya Yesu aliongea 2000 years ago. Bwana asifiwe.
Amen.
Na saizi yanatufikia. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hivyo ni sisi tusame katika maombi. Going deeper in prayers.
Biblia inaendelea ikisema, muwe waangalifu basi, na salini daima, ili muweze kupata nguvu ya kupita salama katika mambo haya yote
Rudia hapo 36. Tuwe waangalifu basi, tusali daima, ili tupate nguvu ya kupita salama katika mambo haya yote yatakayotokea,
yatakayotokea, na kusimama mbele ya mwana wa mtu.
Na kusimama mbele za mwana wa mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapo ndio our final destination. Bwana asifiwe. Maana usipoangalia kule unaelekea unaweza potea. Bwana asifiwe. Majaribu ndio hii, mateso ndio hii, watu wengi wanapitia. Asifiwe Yesu. Lakini tusimame imara, na kila ambayo kinachotusaidia ni kuingia katika maombi. Kuingia katika maombi. Soma 37 and 38.
Biblia inasema hivi, 37, wakati wa mchana siku hizo Yesu alikuwa akifundisha watu hekaluni.
Hiyo nyakati Yesu alikuwa anaongea mambo hayo, alikuwa anafundisha watu hekaluni. Aha.
Biblia inaendelea ikisema, lakini usiku alikuwa akienda katika mlima
Alikuwa anaenda katika mlima wa Mzeituni Na kukaa huko.
wa Mzeituni na kukaa huko.
Each day Jesus was teaching at the temple. Kila siku. Kwa hivyo katika hekalu kulikuwa na watu walikuwa na muabudu Mungu, walikuwa wanafundishwa, walikuwa wanamngojea Mungu. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio hauwezi kuomba tu pasipo kufundishwa, pasipo kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Aliponena nyakati hizo, alikuwa anaongea na watu. Each day Jesus was teaching at the temple, and each evening, kila jioni, he went out to spend the night on the hill called Mount Olives. And all the people came early in the morning to hear him at the temple. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuja asubuhi. Hii inakufundisha nini? Hawa ni watu walikuwa wanamfuata Yesu. Ni watu walikuwa kila siku katika ibada. Asifiwe Yesu. Na hapo nyuma ametuonyesha yale ambaye yanatokea na sasa hivi yameshatokea. Bwana asifiwe. Na hiyo inahitaji tuingie katika maombi. Tusali daima na tuwe waangalifu. Asifiwe Yesu. Tuwe waangalifu, maana hizi ndio nyakati. Majaribu ni mengi, mateso inaendelea kuongezeka na maadui ni wengi. Nilisema kwamba wale ambao wameungana na shetani ndio wengi. Bwana asifiwe. Na kama wengi wameungana na shetani, kwetu wa Kristo vita zinakuanga kali. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Lakini naye ni mwaminifu. Tunaposama katika maombi na kumtegemea yeye, ako pamoja na sisi. Na katika majaribu yote na yale ambayo yanaendelea hizi nyakati za mwisho, tutashinda tutakapokuwa waaminifu katika kusali na kumtegemea Mungu. Bwana asifiwe. Tuende katika Romans chapter 12 verse 12. Romans chapter 12 verse 12.
Biblia inasema hivi, kitabu cha Warumi 12 mstari wake wa 12 inasema ya kwamba tumaini lenu liwaweke daima wenye furaha,
Tumaini letu lituweke daima kwenye furaha,
muwe na saburi katika shida,
Tuwe na saburi katika shida.
Na kusali.
Na kusali.
Daima.
Daima. Be joyful in hope, patient in affliction, faithful in prayer. Bwana asifiwe. Katika dhiki na mateso tuwe wavumilivu. Asifiwe Yesu. Na tuwe waaminifu katika maombi ili tupate kushinda na tupate kuokolewa. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Maana maombi ni zaidi ya kila ambayo unaifikiria. Ndio imebeba maisha yako kama Mkristo. Ukiwa katika maombi, shetani huwa anakuogopa. Bwana asifiwe. Na ndio watu wengi wanawekewa udhaifu wa kuomba, udhaifu wa kuwa mbele za Mungu, udhaifu wa kumtafuta Mungu. Asifiwe Yesu. Chomoka katika maombi. Furahi unapokuwa katika ibada, maana hakuna ibada isiyokuwa na maombi, maana hiyo ibada hiyo inaongozwa na maombi. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Ili upate kushinda majaribu na hila za shetani, hasa nyakati hizi. Vita ni vikali, lazima tuzame. Adui ni roho, na roho hachoki wala roho haikufi. Wanafanya mashambulizi usiku na mchana. Asifiwe Yesu. Mashambulizi usiku na mchana. Lazima ujue adui yako jinsi anaoperate. Lazima ujue adui yako ni nani. Usiangalie wanadamu ambaye ni wachawi. Usiangalie wanadamu ambaye ni waganga. Angalia kile ambacho wamebeba ndani yao, ile roho iliyo ndani yao. Hiyo roho ndio unayepigana nayo. Bwana asifiwe. Paulo akasema vita vyetu sio vya damu na nyama. Vita vyetu ni vya kiroho dhidi ya nguvu za giza, walio na mamlaka katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Na unapoomba unaingia ulimwengu wa kiroho, unaanza kukabiliana na hizo roho. Asifiwe Yesu. Mtu ambaye haombi, huyo mtu amekamatwa, hajui mahali anaelekea. Anything can happen. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Tuende katika Colossians chapter 4 verse 2.
Biblia inasema hivi, kitabu cha Wakolosai 4 mstari wake wa 2. Biblia inasema dumuni katika sala,
Dumuni katika sala,
na mnaposali muwe waangalifu,
tunaposali tuwe waangalifu,
mkimshukuru Mungu.
Tukimshukuru Mungu. Devote yourself to prayer. Jiachilie kwa maombi. Asifiwe Yesu. Na tuwe waangalifu, being watchful. Asifiwe Yesu. Hapo watchful unaweza soma katika First Peter chapter 5. Bwana asifiwe. Kuanzia ule mstari wa 7 mpaka 9. Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Maana hapo ndio shetani anazunguka kama simba angurumaye amtafute mtu amle. Be alert and watchful. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Leo hii inasema be self control and alert. Your enemy the devil prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. Bwana asifiwe. Adui, na adui ni shetani. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ujiachilie katika maombi, Colossians 4:2. Na uwe mwangalifu. Asifiwe Yesu. Ili upate kushinda adui. Asifiwe Yesu. Devote yourself to prayer, being watchful and thankful. Kumshukuru Mungu ambaye amekupa neema hiyo ama nafasi hiyo ya kuomba. Bwana asifiwe. Maana umejikomboa, umekomboa maisha yako, Umekomboa kazi yako, umekomboa biashara yako, umekomboa ndoa yako, umekomboa maisha yako. Asifiwe Yesu. Ukiona maombi imetekwa nyara, uwe na hofu na wasiwasi. Bwana asifiwe. Anything can happen. Asifiwe Yesu. So hizi nyakati, zama katika maombi. Tafuta nafasi mbele za Mungu. Tafuta nafasi ili Mungu aonekane katika maisha yako. Asifiwe Yesu. Usiwe na excuse yeyote ile. Asifiwe Yesu. Kuna dada aliniuliza the course of the week, "Pastor, ikiwa usiku mzee wangu hapendi maombi, sasa mimi nitafanya nini?" Nikamwambia lazima utafute jinsi ambayo ya kuomba. Bwana asifiwe. Sio usiku tu peke yake. Nikamwambia ikifika weekday, naona unakuja ibada za katikati ya wiki, kuja mapema. Kama ibada inaanza saa 6, ingia saa 5, enda pale nyuma, anza kuomba. Ikifika usiku we lala, maana umeshaomba. Bwana asifiwe. Ikifika ibada ya kama ni Friday, kama kuna hiyo nafasi, ibada inaanza saa 11, kuja mapema, ingia uombe. Bwana asifiwe. Hapo si umemshinda shetani? Hata ukilala usiku unalala ukiwa na amani, maana umeshaomba. Bwana asifiwe. Lakini ukisema mzee wangu ni mkali, asifiwe Yesu, hiyo haiwezi kukusaidia na shetani hajui hiyo. Bwana asifiwe. Sasa mimi nafanya kazi, nikitoka kazi nimechoka, huwa naanguka, naanguka mpaka asubuhi. Asifiwe Yesu. Shetani hajui hiyo. Yeye alikuja kuiba, kuua na kuangamiza. Asifiwe Yesu. Pata nafasi ya kuenda mbele za Mungu. Wale wamama wameachwa kwa nyumba, wazee wenu wako kazini, kama ni wakali, wakati wameenda, ingia, anza kuomba. Bwana asifiwe. Tafuta nafasi ya kuomba. Tafuta nafasi ya kuomba. Unaona watu wanakuja kanisani, badala mtu akuje ainamishe kichwa aombe, mtu anaingia kanisani, anatafuta rafiki, wanaanza kuongea. Bwana asifiwe. Na kwake ama kazini hana nafasi. Na hivyo ndio shetani amepata nguvu ya kutushambulia. Maana hatujielewi. Shetani kazi yake, hebu angalia kazi ya shetani gani? Shetani sio mwanadamu. Hizo maroho za uchawi, hata kama unapigana na hao wachawi ama waganga, asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Ulimwengu wa kiroho hupigani nao. Unapigana na hizo roho. Na hizo roho hakuna kazi ingine zinafanya, haziendi kazi kama wewe. Bwana asifiwe. Hizo mradi wa hizo roho ni wewe. Kwa hivyo usipotafuta nafasi ya kwenda deep, asifiwe Yesu. Hata wale ambao wako kazini, unaweza omba nafasi, useme 3 days naomba nafasi, sio matanga naenda, ninaenda kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Naenda kumtafuta Mungu. Maana nyakati ndio hizi. Hapa duniani vita ni vikali. Ni sisi tukomboe nafsi zetu. Bwana asifiwe. Na tukabiliane na nguvu za giza ambayo wanayetuwinda usiku na mchana. Asifiwe Yesu. Excuse yako haiwezi kukusaidia, my friend. Ni wewe utafute nafasi mbele za Mungu. Na nafasi zote ni za Mungu. Hata hiyo kwenda kazi, hiyo biashara unafanya, kila kitu ni Mungu amekupatia hiyo nafasi. Wakati umegonjeka, Bwana asifiwe, hautaenda hiyo kazi. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu.
Tuende katika Matthew 26:40, 41. Going deeper in prayers. Zama katika maombi. Matthew 26:40 and 41. Then he returned to his disciples and found them asleep. "Could you men keep watch with me for 1 hour?" Yesu alipotoka kuomba, akakuja akapata wanafunzi wake wamelala. Akawauliza, "Hamwezi kesha na mimi hata lisani moja? Lisani moja." Asifiwe Yesu. He asked Peter. 41. Akasema, "Watch and pray." Kesha mukiomba, so that you will not fall into temptation. Msije mkaanguke katika majaribu. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ile kukesha na kuomba kutakuondolea majaribu iliyo mbele yako. Na majaribu ikikushinda, hata ufalme hautaona. Ukishindwa hiyo mitego ikikukamata, your life will be in problems. Bwana asifiwe. Magonjwa itapenya, utafutwa kazi, ndoa ndio hiyo itaisha, watoto wako unajaribu kila uwezavyo, hautawakomboa. Bwana asifiwe. Maana adui amepata nafasi. Hata yale ambao unaipitia, ndio maana watu wanafika mahali wameokoka. Bwana asifiwe. Wanasema, "Pastor, mimi nimefika mwisho." Na wengine wanaenda as far as, na ukienda kuangalia ni watu walikuwa wameokoka, wamejiua. Maana hawakuwa na nafasi ya kuomba, hawakuwa na nafasi ya kusali, ya kuwa mbele za Mungu. Majaribu yalipokuja, hawana uwezo. Bwana asifiwe. Inawashinda. Na Yesu ndiye akasema, baada ya kuenda kuomba, ametoka kuomba. Bwana asifiwe. Akakuja, walikuwa nao na wanajua ameenda kuomba. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Ni kama siku ile nasema 3 days tuende, ama hii wiki tuende maombi. Mwingine naye anaenda yake. Hana hiyo. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Hana hiyo, anasema hiyo ni ya pastor. Bwana asifiwe. Sasa Yesu alipoenda na hawa, akawaacha kidogo. Asifiwe Yesu. Akaenda akaomba. Aliporudi tena akapata wamelala. Ndiye akawauliza, "Hamwezi kesha na mimi hata lisani moja?" Bwana asifiwe. 41, niweka tu hapo. Watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the body is weak. Mwili ni mdhaifu, na mwili kila wakati ndio unayeweka watu katika majaribu. Bwana asifiwe. Unapoomba, you strengthen your inner man. Your spirit inapata nguvu. Asifiwe Yesu. Ndio unakabiliana, maana vita haziko kwa mwili, vita ziko katika roho. Huyo roho, mtu wa ndani anapopata mamlaka, ndio unakabiliana na maroho katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. So kila ambao kimetegwa mbele yako, unapata kwamba umeshinda. Go deeper in prayers. Zama katika maombi. Watu wengine watakuwa masikini kwa sababu ya laziness ya maombi. Hawataki kufunga, hawataki kuomba, hawataki kutafuta Mungu. God is all things. Bwana asifiwe. Yeye ako na kila kitu, na unapomwendea hakuna kitu atakunyima. Bwana asifiwe. Amejiachilia, ukamuombe, niite nami nitakuitika. Bwana asifiwe. Na nitakuonyesha yale ambaye hauyajui. Lakini kama hutamuita, hataitika. Bwana asifiwe. Yeah. Kama utaingia vita vya kiroho, maadui zako wanaendelea kushikilia nyota yako, Wanaendelea kushikilia mali yako, wanaendelea kushikilia maisha yako, na wanakufunga, hakuna kusonga. Asifiwe Yesu. Na wewe unaendelea kuuliza Mungu alienda wapi? Mungu anataka uombe, my friend. Bwana asifiwe. Mungu anataka akuone katika maombi. Alitayarisha njia ya wewe kuongea na yeye. Asifiwe Yesu. Maana unapoinuka naye anashuka. Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Hebrews chapter 5 verse 7. Hebrews chapter 5 verse 7. During the days of Jesus, Jesus' life on earth, ile masiku ya Yesu hapa duniani, maana alipokuwa duniani hakuwa Mungu. Bwana asifiwe. So alikuwa anategemea Mungu. Asifiwe Yesu. During the days of Jesus' life on earth, he offered prayers and petition with loud cries and tears to the one who could save him from the dead. Na wewe ni mfuasi wa Yesu, hutaki kuomba. Yeye mwenyewe alilia kwa kilio mpaka machozi ikatoka, akimtazamia yule ambaye ni Mungu wake ili amkomboe. Bwana asifiwe. Nyakati za Yesu hapa duniani, he was hard because of his reverence and submission. You have to submit yourself. Lazima unyenyekee. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako hakuna kitu kinakuja tu. That's why watu mmekuwa katika hii charity sweepstake, ni charity sweepstake. Mpaka unaota. Hakuna, my friend, hata ukaota utakufa. Umeota ndoto mingi sana na za uongo, umeshinda. Hakuna kushinda, utashinda. Kwanza nyinyi wa kanisa nafunga msishinde kabisa. Maana hiyo ni dhambi. Kuota inaachilia uendelee kuota. Umepata, umeangukia milioni, umeanguka na milioni. Umeanguka na gari. Hizo ndio tunataka. Hebrews 13:5. Bwana asifiwe. Be contented with what you have. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Ndio maana watu kanisani hakuna kupenya, mashambulizi ni mingi. Njia ni maombi. Fungua anga yako. God is God of miracles and wonders. Bwana asifiwe. Ingia katika maombi. Hebrews 13:5 inasema, keep your life free from the love of money. Be contented with what you have. God has said, never will I leave you, never will I forsake you. Watu wamejikatakata. Timothy anasema wanajikatakata wakitafuta pesa na wameangamia, na ndio unasikia wameangamia, wengine wamejiua. Bwana asifiwe. Ndoa zimevunjika. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kwa sababu watu hawataki kuomba, hawataki kutafuta Mungu. Mungu ndiye kila kitu. Milango yako itafunguka. Bwana asifiwe. Turudi katika ile Hebrews 5:7. Asifiwe Yesu. Soma kwa Kiswahili. Hebrews 5:7.
Biblia inasema hivi.
Yesu mwenyewe alikuwa Mungu, lakini aliposhuka hapa alinyenyekea na akajiachilia kwa Mungu ili amkomboe. Maana alikuwa una mission ya kutukomboa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili asilemewe kutukomboa.
Yesu alipokuwa anaishi hapa duniani,
Yesu alipokuwa anaishi hapa duniani,
kwa kilio kikuu na machozi,
kwa kilio kikuu na machozi,
alisali na kumwomba Mungu,
alisali na kumwomba Mungu
ambaye alikuwa na uwezo wa kumwokoa kifoni.
Alisali na kumwomba nani?
Mungu.
Wewe hutaki kusali na kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Zama katika maombi, tafuta Mungu na uone vile Mungu atabadilisha njia zako. Hao wachawi hawatakuwa na uwezo juu yako. Maana mchana mko nao, usiku nao wanaenda kusali. Inyeshe isinyeshe, wako pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, uangalie ile clip ya iko YouTube ya ule dada. Asifiwe Yesu. Walikuwa wamelala. Asifiwe Yesu.
Amen.
Wao wanajua kumtumikia shetani wao. Na wanakesha masaa mengi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Alichukuliwa almost 3 hours. Na wako kule nje wanasali. Na kila siku wachawi wanaenda. Na sisi tunalala. Hatutaki kuomba. Bwana asifiwe. Safari ya mbinguni ni ngumu. Ni watu wajitolee. You have to sacrifice. Bwana asifiwe.
Amen.
You have to carry the cross. Asifiwe Yesu. Maana sio kujipigania hapa duniani peke yake, na ufalme wa Mungu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Aha.
Biblia inaendelea ikisema, alisali na kumwomba Mungu,
Alisali na kumwomba Mungu
ambaye alikuwa na uwezo wa kumwokoa kifoni,
ambaye alikuwa na uwezo wa kumwokoa kifoni, Naye alisikilizwa
naye alisikilizwa kwa sababu ya kumcha Mungu.
Ya sababu ya kufanya nini?
Kumcha Mungu.
Alimcha Mungu. Na hiyo imeandikwa ili tufundishwe sisi. Tumtegemee Mungu, tumche Mungu kwa kuomba na kusali. Asifiwe Yesu.
Amen.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Ili tupate kukombolewa katika nyakati hizi. Tumeanza katika Luka 21. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Ili tupate kukombolewa. Tunaenda kuangalia facts about prayers. Number 1. Kama unaandika uandike. Number 1. Prayer is supernatural, which means coming out of the visible world into the spiritual world, ama realm. Prayer is supernatural, which means coming out of the visible world into the spiritual world or realm. Na hiyo tumeiangalia mara mingi katika Ephesians chapter 6 verse 12. Wakati mtu ameanza kuomba, anatoka katika ulimwengu huu wa mwili, anaingia katika ulimwengu wa roho. Maana vita sio ya damu na nyama, vita ni vya kiroho. Kwa hiyo any moment umeanza kuomba, ule mtu wa ndani tayari ametoka. Bwana asifiwe. Ameingia ulimwengu wa kiroho. Vile unatamka hivyo naye ndiyo inatendeka. Bwana asifiwe. Maana Mungu pia ni roho. Unatoka unaanza kuconnect na yeye. The moment umeanza naye mbingu imeanza. Bwana asifiwe. That's why ule malaika akaambia Danieli, ile siku ulichukua nafasi ya kuomba tulikusikia. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Na it is supernatural. It is beyond human understanding. Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Na unapoingia ndio unasikia tunasema tunafuruga anga. Na usiwaachilie wa control anga yako. Wakicontrol anga yako watacontrol kila kitu ambaye uko nayo. Asifiwe Yesu. Wao ndio watakaye determine maisha utaishi. Na wengine maisha yenu sio ati ni Mungu. Wewe ndio umewaachia. Ndio wana control maisha yako. Kama ni kukufanya masikini, wamekufanya masikini, wamekupora, wameharibu, wamechukua. Maana wana control anga yako. Na kama wata control anga yako, wanaweza hata kukumaliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maombi inatusaidia kuingia ulimwengu wa roho. Tunatoka ulimwengu huu wa mwili. Prayer is supernatural, which means coming out of the visible world into the spiritual world or realm. Asifiwe Yesu. Number 2. Hiyo utaenda kusoma Ephesians chapter 2, chapter 6 verse 12. Hiyo tumesoma, siwezi kusoma tena. Tumesoma mara mingi. Number 2. Prayer is never secondary. It is always primary. Ndiyo kila kitu. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu.
Ndiyo kila kitu. Ndio unaanza naye siku. Bwana asifiwe. Kama ushaanza kufagia nyumba, kutengeneza chai, kufanya nini, kuandaa watoto, unanisikia? Ufanye nini? Kabla hujapeleka mtoto hospitali ufanye nini? Kabla hujaenda safari ufanye nini? Bwana asifiwe. Maombi. Prayer is never secondary, it's always primary. Ndiyo ya kwanza katika maisha yako. Kila kitu. Maana naye adui, ulimwengu wa kiroho nimekuambia ni roho. Bwana asifiwe. Sio mwanadamu. Asifiwe Yesu. Sio mwanadamu ati anakuja. Already yako katika anga. Katika yale ambao unayetenda kila kitu, maombi. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Sio kitu ambaye unaenda kukumbukia kazini. Wewe umeomba au ushaomba? Yaani hati kazini ndio unaenda kukumbuka. Oh, sijaomba. My friend. Yes. Wakati umepanda gari ndio unakumbuka hujaomba. Bwana asifiwe. Hivyo ndio tunashindwa vita. Hivyo ndio maadui wanatunyang'anya. Hivyo ndio siku inakuwa ngumu. Hivyo ndio hata yule alikuwa anaenda kukusaidia hawezi kukufikia, amekamatwa, maana haukumtengenezea njia ya kukufikia. Bwana asifiwe. Haukumtengenezea njia ya kukufikia. Sio yeye atengeneze njia. Ameamrishwa wewe mtayarishie njia ya kukufikia. Bwana asifiwe. Asana kati sasa imefika. Unajua sasa kuna karoho kanapitanga sasa hivi mpaka December. Kaudhaifu. Watu hawaombi. Bwana asifiwe. Ni shughuli imesema katika the anxieties of life. Asifiwe Yesu. Ndio unaona sasa makanisa kuanzia sasa mpaka nini zinaanza kukauka. Bwana asifiwe. Na wengine wanasema, "Nilisafiri nyumbani." Ukikutana na yeye anakuambia nilikuja jana. Bwana asifiwe. Hasa kauongo kanaingia. Na hakusafiri. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako aka karoho kanapita kasikukamate. Ukaepe. Bwana asifiwe. Watu hawataomba. Halafu ikifika Januari ni mahangaiko na mateso. Bwana asifiwe. Basi niombe breakthrough ya maombi. Basi niko chini. Nani aliyekuangusha chini? Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Tujihadhari. Biblia imesema be watchful and prayerful. Bwana asifiwe. Uwe mwangalifu, usali na kuomba. Usipatie shetani nafasi. Number 3. Prayers picks a fight with demons. Wakati ambao umeingia katika anga, vita zimeanza. Bwana asifiwe. Na unapata backing kutoka mbinguni. Asifiwe Yesu. Prayer speaks fights with demons and empowers angels to win the battle in the spiritual realm. Number 3. Prayer speaks fights with demons and empowers angels to win the battle in the spiritual realm. Soma katika Daniel chapter 10 verse 12 and 13. Unapoingia katika anga, maana nimekuambia ulimwengu wa kiroho wao, hiyo ndio kazi yao, mapepo na kila aina na shetani. Bwana asifiwe. Unaanza vita. That's why the moment unaanza kuomba, unasikia anga ni ngumu. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Sasa ukisikia anga ni ngumu, una engage kia. Bwana asifiwe.
Atukuzwe Yesu. Niliwaambia wakati umeamuka umesikia anga ni ngumu, wacha kupanga maombi, fanya mashambulizi kwanza, hiyo anga uondoe hizo tumapepo ambayo zimetumwa kuzuilia wewe. Sasa utapata breakthrough, alafu sasa anza kuombea ile mahitaji, halafu sasa urudi tena katika ile vita. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Then he continued, "Do not be afraid, Daniel. Since the very day that you set your mind to gain understanding and to humble yourself before your God, your words were heard. I have come in response to them." Usiogope Danieli, tangia ile siku ulichukua nafasi ya kuja mbele za Mungu katika hali ya kuomba na kufunga, tulikusikia na nimekuja. But the prince of Persia kingdom resisted me 21 days. Then Michael, one of the chief princes, came to help me because I was detained there with the king of Persia. Soma kwa Kiswahili.
Biblia inasema, Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope.
12. Ndipo yeye akaniambia, Danieli, Usiogope.
Mungu alisikia ombi lako.
Alisikia ombi lako.
Tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha.
Ile siku, ile masaa aliingia katika maombi, mbingu ilimsikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo hivyo ulimwengu unapoanza, Mungu anasikia, na hapa katikati hizo mapepo zinaanza sasa vita. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini aliye ndani yako ni mkuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ufurahi. Unajua kuna watu unasikia, wakati nilikuwa nafunga, nilikuwa na vita vikali. Mimi huwa nafurahi maana sasa ndio najua kumbe wako. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Sasa kama utafunga nywele na utasikia vita, utajua aje walikuwa? Bwana asifiwe. Hiyo inakupatia motivation ya kuendelea kufunga. Bwana asifiwe. Ndio niwapige zaidi, maana wakati ambao umefunga na umesikia vita, hivyo ndio umewagonga na umekuja. Sasa usiachilie, gonga tena. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Mpaka anga itulie. Sasa wakati sasa umeendelea kufunga na anga imetulia, jua kwamba umewaondoa sasa. Lakini ukifunga mara moja, wamekusukuma, wamekupeleka, alafu sema, mimi hiyo kufunga hapana. Nani ameshindwa? Mimi. Si useme mimi, wewe. Asifiwe Yesu. Sasa wewe unaniambia mimi. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Utakuwa umeshindwa. Asifiwe Yesu. Lakini ukisikia vita hiyo wiki nyingine, hata kama ni kanisa ilikuwa imetangaza, sasa enda wewe peke yako. Bwana asifiwe. Na ukisikia tena enda ingine, maana ni nyundo unaendelea kuwawekea. Halafu hiyo ingine utawasikia umewashinda. Bwana asifiwe. Lakini wakikuja wiki ya kwanza, wewe umeshindwa, umewapatia uwanja. Na utaona kile kitakupata. Maana shetani anapokuja, ile kazi ameanzisha lazima atakamilisha. Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Ataikamilisha. Soma.
Biblia inaendelea ikisema, Danieli, usiogope. Mungu alisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza, ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake,
Tangia ile siku ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake,
ili upate ufahamu.
Ili upate ufahamu.
Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo.
Nimekuja kwa ajili ya ombi lako. Tunasikia kuna unapoanza, asifiwe Yesu, Maombi, mbingu naye imeanza kuact.
Amen.
Usifikirie mbingu ati wewe ndio umeenda peke yako. Umeingia ulimwengu wa kiroho na umegusa mbingu.
Na mbingu naye inashuka. Aha.
13. Biblia inasema mkuu wa ufalme wa Persia, alinipinga kwa muda wa siku 21.
Mkuu wa ufalme wa Persia
Lakini Mikaeli, mmoja wa wakuu, akaja kunisaidia.
Lakini Mikaeli, mmoja wa wakuu, Wale makomanda, sio Mikaeli peke yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mara mingi tunasema ni Mikaeli peke yake, wako wengi. Bwana asifiwe. Inasema one of the chief prince. Kwa hivyo sio yeye peke yake. Bwana asifiwe. Okay.
Biblia inaendelea ikisema, akaja kunisaidia.
Akaja Kunisaidia.
Kwa hiyo nikamwacha huko
Kwa hiyo nikamwacha huko
mmoja wa wakuu wa ufalme wa Persia. Amen.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo inaonyesha kila ambao kinaendelea in the spiritual realm. Maana nimekuambia tunapoanza kuomba tunatoka katika mwili tunaingia katika ulimwengu wa kiroho. Na tunaanza vita ulimwengu wa kiroho, maana wako nao hasi Yesu. Naye mbingu imeona, maana alipoanza kuomba naye mbingu ikaact. Bwana asifiwe. Malaika wakashuka. Kwa hiyo wakati nilifundisha kuhusu recognizing the angels in the spiritual warfare, Bwana asifiwe. Unapoanza kuomba malaika nao wameanza kuact. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu ameanza kazi. Atukuzwe Yesu. Hivyo ulimwengu wa kiroho inakuwa ni vita. Lakini ukinyamaza naye mbingu imenyamaza, hakuna vita. Nani aliye na shida? Ni sisi. Ndio tuingie tumuite Mungu. Bwana asifiwe. Going deeper in prayers. Asifiwe Yesu. Number 3 nimesema prayers big fights with demons and empowers angels to win the battle in the spiritual realm. Ndilo unaendelea kushikilia, malaika wanakushindania. Maana vita sio vyako, vita ni vya Bwana. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Number 4, God's greatest work was accomplished through prayers. Kazi ya Mungu kubwa ilikamilika kwa sababu ya maombi. Na hiyo kazi ilikuwa ya nini? Ya sisi kusamewa, kukombolewa na kuwekwa huru. Na Yesu ndiye alikuja kufanya hiyo kazi. Hebrews 5:7 tumeona wakati alikuwa hapa duniani alijiachilia mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe. Luka 4:9 inasema kabla hajaanza ministry alipelekwa nyikani akafunga 40 days day and night. Bwana asifiwe. Hiyo ni maombi. Bwana asifiwe. Wakati ameelekea sasa pale msalabani, tusome Luka 22:39. Kabla hajafika pale lazima angejiachilia mbele za Mungu. Na kule msalabani ndio hiyo kazi ilikuwa accomplished na iliwezekana through prayers, going deeper in prayers.
Biblia inasema hivi, Yesu akatoka, na kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu akatoka Kama ilivyokuwa nini? Wewe mazoea yako ni nini? Bwana asifiwe. Uko na mazoea ya kuomba? Kama ilivyokuwa desturi yake ya kufanya nini? Soma.
Akaenda katika mlima wa Mzeituni,
Akaenda katika mlima wa Mzeituni,
wanafunzi wake wakamfuata.
Wanafunzi wake wakamfuata.
Mstari wa 40, alipofika huko, akawaambia, salini, msije mkaingia katika kishawishi.
Alipofika huko akawaambia, salini, Msije mkaingia katika majaribu.
Kisha akawaacha, akaenda umbali wa mtu kuweza kutupa jiwe,
Akawaacha, akaenda mbali kidogo, Akapiga magoti, kama ilivyo nini?
akapiga magoti, akasali Desturi yake.
Desturi yake.
42, Baba, kama wapenda,
Baba kama wapenda, ndio anaomba.
Ukiondoe kwangu kikombe hiki.
Kikombe hiki, hiyo ni msalaba. Pale mbele ndiyo kazi iko. Lakini lazima ajiachilie mbele za Mungu ili akamilishe ile kazi Mungu amempatia.
Ukiondoe kwangu kikombe hiki, hata hivyo mapenzi yako yatimizwe,
Mapenzi yako yakatimizike,
wala si yangu.
Sio yangu.
Hapo
Hiyo ni kujiachilia mbele za Mungu. Let your will be done.
43. Hapo malaika kutoka mbinguni
Hapo malaika kutoka mbinguni akamtokea
akamtokea ili kumtia moyo.
Unasikia, unapoingia maombi kuna malaika.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wakamtia nguvu.
Akiwa katika uchungu mkubwa,
Akiwa katika uchungu mkubwa kama mwanadamu,
alisali kwa bidii zaidi.
Aliendelea kuomba kwa bidii Going deeper in prayers.
Zaidi.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ili apate kukamilisha ile kazi. Kuna watu ambaye mnataka promotion. Hizo promotion haziwezi kuja pasipo kuingia katika maombi na kuvuruga anga. Kuna watu mnataka kazi. Hiyo kazi haiwezi kuipata pasipo kuvuruga anga katika maombi.
Amen.
Kila ambayo unayetaka lazima uingie katika maombi.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ili upate kuaccomplish your goals. Asifiwe Yesu. Akaingia katika maombi. Rudia hapo mpaka 46.
Ninarudia. Biblia inasema hivi. Baba, kama wapenda ukiondoe kwangu kikombe hiki, hata hivyo mapenzi yako yatimizwe, wala sio yangu. Akiwa katika uchungu mkubwa,
Akiwa katika uchungu mkubwa,
alisali kwa bidii zaidi, na jasho likamtoka kama matone ya damu,
alisali kwa bidii zaidi, jasho likamtoka kama matone ya damu, Likatiririka mpaka chini.
likatiririka mpaka chini. 45. Baada ya kusali, aliwarudia wanafunzi wake,
Baada ya kusali aliwarudia wanafunzi wake, akawakuta tena wamelala.
akawakuta wamelala, Akawaambia, mbona mnalala?
Akawaambia, Mbona mnalala?
Amkeni, mkasali, msije mkaingia katika kishawishi.
Amkeni, mkasali, Msije mkaingie katika majaribu. Mara ya tatu, mara ya pili. Bwana asifiwe.
Amen.
Atukuzwe Yesu. Kule kwingine aliambia Petero, asifiwe Yesu. Na baadaye Petero aliingia katika majaribu. Asifiwe Yesu. Going deeper in prayers. Kuzama katika maombi. You can change your life. You can change your destiny. Asifiwe Yesu. Tunapojiachilia mbele za Mungu, ndiyo tunakombolewa, ndiyo tunarejeshewa kila ambacho shetani ameiba, ndiyo tunapata direction ya maisha yetu. Asifiwe Yesu. Prayer doesn't change God, it changes us. Bwana asifiwe. Ile situation ambayo tuko, mtu amevamiwa na magonjwa kila mahali, kila mahali, anapoomba atasahau na hayo magonjwa. Mtu amekosa kazi, kila mara anapata kazi, akienda anaambiwa hakuna tena. Akiomba anaondoa zile maroho ambayo zinaizuilia. Hata anakaribishwa, wewe ndio tulikuwa tunatafuta. Na hapo awali ulikuwa unaambiwa we, hata nini yako, application yako haiko, we ulituma kweli? Bwana asifiwe. Tunaambiwa ulituma kweli? Are you sure? Bwana asifiwe. Maana ulimwengu wa kiroho kuna mapepo zinafanya kazi kuzuilia, lakini unapoomba unasafiri nayo, unavuruga, unawaondoa. Maana the moment umetoka katika mwili, ufalme wa Mungu naye umeshuka. Ndio Yesu akasema, na ufalme wa Mungu uje. Bwana asifiwe.
ili ukakupiganie. Asifiwe Yesu. Number 4, namesema the God's greatest work was accomplished through prayers. Ndio Yesu alishinda pale msalabani. Number 5, prayer is the central work which causes all other works to bear fruits. Kazi yako inaweza hifadhiwa na maombi. Na watu wame lose kazi, wame lose biashara, wame lose vitu kwa sababu hawakuchukua nafasi ya kuomba. Number 5, nimesema prayer is the central work which causes all other works to bear fruits. Naona mtu anang'ang'ana usiku na mchana, lakini hakuna kitu kinaendelea. Asifiwe Yesu. Lakini mwingine anaweka nafasi ya kuomba, anakuja na anakuambia, "Basa, nimepanua. Basa, mlango ulifunguka." Na mwingine amekwamilia ile kazi, hana nafasi ya kuomba, anakuja anakuambia, "Basa, biashara yangu ziliisha, kazi yangu iliisha, oh, nilifutwa." Bwana asifiwe. Maombi ndiyo inayoshikilia kazi yako. Asifiwe Yesu. Usiende kazini bila kutetea hiyo kazi yako na maombi, na hata maisha yako nyakati hizi. Bwana asifiwe. Lazima ujiombee 24/7. Usikose kuombea afya yako, maisha yako. Ndio nikasema kwamba kazi yako inakutegemea wewe. Ukiondoka, hiyo kazi inaisha. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo kama unataka kubear fruits, maombi. Asifiwe Yesu. No prayer, no power. Asifiwe Yesu. Wengine wanataka wajazwe na Roho. Roho anatoka wapi kama huombi, hauko kwa ibada? Bwana asifiwe. No prayer, no breakthrough. Bwana asifiwe. Huwa naambia watu katikati ya wiki hata nini. Asifiwe Yesu. Unapokuja haukuji, hautoki vile ulikuwa umeingia. Unatoka kitofauti. Bwana asifiwe. Unatoka kitofauti. Hata leo unaenda kutoka kitofauti. Bwana asifiwe. Maana umekuja kwa nyumba ya Mungu. Na kwa nyumba ya Mungu lazima tukutane na Mungu. Asifiwe Yesu. That's why hata tukianza, kabla hatujaanza kusoma neno la Mungu, tumejikabidhi mbele zake kwa maombi. Na hakuna ibada ambayo tutakayemaliza bila maombi. Bwana asifiwe. Wewe ukifunga kazini kule, Bwana asifiwe. Wale ambao mnafanya biashara, sijui kama unafunganga mlango unaomba, unafunga tu, unaenda. Hata huachi malaika wakalinda kazi hiyo yako. Bwana asifiwe. Najua Wakristo huwa tunashindwa. Sisi tumepatiwa silaha zote, lakini tunashindwa katika udhaifu wetu na kuchukulia mambo hivi hivi tu. Go deeper in prayers. Utavuruga anga na utaona vile Mungu ataonekana. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Nimesema prayer is a central work which causes all other works to bear fruits. No power, no prayer, no power. No prayer, no breakthrough. Number 6, prayer is trusting God that you can accomplish more when you are on your knees than when you are on your feet. Number 6, prayer is trusting God that you can accomplish more when you are on your knees than when you are on your feet. Na uwe na hiyo imani Kwamba maombi itafanya kazi mingi sana ya kukuinua kiwango ambayo wewe mwenyewe ukijitegemea haiwezekani. Bwana asifiwe. Na hiyo itakumotivate uwe na roho ya kuomba. Asifiwe Yesu. Biashara zako zitasonga mbele kwa sababu ya maombi. Zitakwama kwa sababu hauombi. Bwana asifiwe. Utapata promotion kwa sababu ya maombi. Wao watainuka na mahirizi na madawa na nini, wewe utasonga mbele. Utatoka mahali uliko kwa sababu ya maombi. Maana there is nothing which is impossible with God. Bwana asifiwe. Unapojiachilia mbele za Mungu, Mungu anaonekana. Asifiwe Yesu. Na hizi nyakati nimekuanzia 21 ndio ukaelewe ile unabii wa Yesu na ni sasa hivi inafanya kazi. Asifiwe Yesu. Number 6 nimesema prayer is trusting God that you can accomplish more when you are on your knees than when you are on your feet. Your feet ni wakati uko kwa kazini unafanya kazi yako nini, ikifika jioni unalala, unaambia watu nimechoka sana, harakisha tuombe. Kabla hata hawajaomba we umeshalala. Ukienda kuamshwa utaki. Bwana asifiwe. Asifiwe. Utaki kuamka. Nikumbuke. Bwana asifiwe. Nikumbuke kwa maombi. Yaani mimi nitakukumbuka hiyo anga yote. Bwana asifiwe. Asifiwe. Sasa mimi nimekuja hapa saa 12. Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Hiyo maombi nimepiga ni yangu. Asifiwe Yesu. Sasa huyu umeambia akukumbuke, atakutaja tu neno moja, na hata hiyo neno moja acha piga mapepo katika anga yako. Bwana asifiwe. Afadhali sisi mapasta, mimi uniambie nikukumbuke nitakukumbuka. Maana hiyo ndiyo kazi yangu. Bwana asifiwe. Lakini ukiambia huyu akukumbuke, yeye ako na nafasi gani ya kwenda ati sasa na kuombea magonjwa iondoke, hakuje kazi yako, hakuje kwa watoto, hakuje njiani? Saa ngapi? Ambia jirani yako saa ngapi? Hata wewe utaona nitakukumbuka kweli. Bwana asifiwe. Usidanganyike ati nikumbuke. Asifiwe Yesu. Kila mtu lazima aingie katika anga yake. Havuruge. Kama ni neno moja tu atataja. Bwana asifiwe. Na hilo neno moja haliwezi kukukomboa yote. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo kila mtu aingie katika maombi. Number 7, tunapoenda kumalizia. Prayer is our greatest weapon. Kati ya silaha zote, silaha ambaye ni ya muhimu sana juu ya adui ni silaha ya maombi. Na hiyo ndio Yesu alikuwa nayo alipokuwa hapa duniani. Bwana asifiwe. Tulisoma last time katika Luka 11:21 mpaka 22. Unaweza tuwekea tusome tena. Na hiyo silaha ikienda hiyo, my friend, you are in problems. Asifiwe Yesu. Uko katika taabu na shida. Luka 11:21 and 22, soma.
Biblia inasema hivi, mtu mwenye nguvu anapolinda jumba lake kwa silaha, mali yake yote iko salama.
Mali yake yote i salama.
Lakini akija mwenye nguvu zaidi,
akija mwenye nguvu zaidi, akamshambulia na kumshinda,
akamshambulia, na kumshinda, huyo huziteka silaha zake,
anachukua silaha, na hiyo silaha ya maombi inaenda.
Alizozitegemea, na kugawanya nyara.
alizozitegemea Na kugawanya nyara.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
The greatest weapon ambao uko nayo ni maombi. Asifiwe Yesu.
Hizo zingine ni zako, ziko hapo ndani ya maombi. Bwana asifiwe. Zinatumika hapo ndani ya maombi, na hiyo ndio silaha Mkristo nakuwa nayo. Prayer is our greatest weapon. Usikose kuitumia. Bwana asifiwe. Katika maisha yako hapa duniani. During the days of Jesus. Hiyo iwe kwako Hebrews 5:7. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Aliomba, alitegemea Mungu, na hiyo ndiyo maombi. Na kabla ya kuingia pale msalabani, tumesoma Luka 22. Bwana asifiwe. Alinyenyekea mbele za Mungu na akajiachilia kwake katika njia ya maombi. Number 8, prayer stirs up your faith. Maombi inachochea imani. Prayer stirs up your faith. Wakati umesikia umekuwa discouraged, umesikia uko chini, ingia katika maombi. Ukitoka maombi, imani yako imeinuka. Bwana asifiwe. Prayer stirs up your faith. Inachochea imani yako. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako, go deeper in prayers and your life will never be the same. Asifiwe Yesu. Maisha yako wengine sio kwamba moja, wewe ndio unaachilia mapepo zinatawala anga yako. Asifiwe Yesu. Furuga anga hiyo, anga yako. Mimi kufika mahali nimefika ni maombi. Ni kufuruga anga. And that's why napenda kufundisha spiritual warfare. Bwana asifiwe. Vita vya kiroho. Asifiwe Yesu. Ili watu wajifungue na shetani awe chini yetu. Daudi alishinda kwa sababu ya maombi. Kila wakati unakimbianga Psalms, Psalms, ili ukasikie vile Daudi alifanya. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Maana Daudi kila ambao kilimuinua ni maombi. Bwana asifiwe. Na vita vya kiroho. Mtu ambaye alikuwa ametupwa, mtu ambaye alikuwa mbali, lakini alipomchia Mungu na akachia maombi, Daudi maadui yake walikuwa chini ya miguu yake. Bwana asifiwe. Tulisoma Psalms 18. Alisema niliwafuatilia maadui zangu, sikuangalia nyuma mpaka nikawaweka chini. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Mtoto amesema hapa kuhusu the shield. Bwana asifiwe. The sword. Wamesema hapa. Asifiwe Yesu. Kama unataka kubadilisha maisha yako, kama unataka maadui wasiwe na uwezo juu yako, asifiwe Yesu, ingia katika maombi, na sio isiwe ni maombi tu ile ya kubahatisha, unakuja tu. Ingia katika maombi, maanisha. Asifiwe Yesu. Maanisha, furuga anga, wacha kupatia adui. Wewe kumbuka, mchawi mmekuwa naye mchana, yeye ameenda usiku. Illuminati saa hii mchana mko nao, usiku wako meeting. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Utawashinda saa ngapi? Utawashinda saa ngapi? Atukuzwe Yesu. Ingia katika maombi. Na hii miezi 2 imesalia, furuga hiyo anga, haribu kila mitego, kila mipango, komboa familia yako na maisha yako. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo Mungu akubariki kupitia hilo neno. Na uko hapa na hujaokoka, maana hiyo yote hauwezi saidika mpaka ukapokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Uko hapa na hujaokoka, uinue mikono yako juu nikuombee wokovu. Uko hapa na hujaokoka, inua mkono wako juu ili nikakuombee wokovu. Kunaye? Haya, pigia Yesu makofi mazuri.
Watu wameokoka. Simama na miguu yako sasa, tunaingia katika healing and deliverance, kisha tutaingia katika anointing service, naye Mungu anaenda kuonekana katika maisha yako. Toa hizo viti, wanaume tukae hii side na ladies this side. Uinue imani yako sasa, tunaingia katika maombi. Tunatoka katika mwili tunaingia ulimwengu wa kiroho. Nataka ufuruge anga yako sawa sawa. Go deeper in prayers and your life will never be the same.